Mimi nipo tayari kuolewa.
Siamini washa washa umeniponza.
La haula. Mke wangu. Ai, mama yangu wewe, mke wangu. Mke wangu naomba unisamehe. Mke wangu, mimi nimeoa. Mke wangu wewe, Mungu wangu, mke wangu. Mke wangu naomba unisamehe mke wangu.
Minawashwa mwili mzima, sichagui lika yoyote napima.
Yaani mke wangu unanikosea sana, unanikosea. Yaani haiwezekani mimi unifunge kama mwizi. Mimi kunifunga kama mwizi. Mimi si mumeo kabisa wa ndoa. Unanifungaje kama mwizi hivi? Yaani naenda kutafuta madawati ya wanaume nikushtaki. Haiwezekani unanifunga hivi. Kisa una nguvu kuliko mimi au? Yaani mimi lazima nikupe talaka. Lazima nikupe talaka. Siwezi kuishi na mwanamke kama bondia.
Unasemaje? Mume wangu, kuna nini unakosa kwangu? Mbona unanidhalilisha kiasi hichi? Hivi unafikiri rafiki zangu watajisikiaje kuniona mimi nadhalilika? Au kuna kitu sikupatie mume wangu?
Sasa unanifungaje hivi? Mbona unanizalilisha mbele za watu? Ah, majirani wakipita hapa sasa hizi wanaona mimi napigwa, unafikiri wao watakuchukuliaje au watanichukuliaje? Si dharau hizi. Si unanizalilisha mimi hivi? Mke wangu. Mke wangu usipige mimi. Sikiza mimi.
Niambie, umalaya utaacha lini? Uzinzi utaacha lini Sengo? Mbona najitahidi kufanya kile kinachostahili kama mke? Nifanye nini mume wangu?
Mimi siwezi kukubali unanizalilisha mimi hivi, unanipiga hivi kama hivi mke wangu. Yaani mimi nikitoka hapa wewe ni talaka tu. Talaka, ninaandika talaka kuanzia wewe, babako, mamako mpaka makaburi ya kwenu.
Mpaka uache umalaya.
Nifungue jikuna, nifungue jikuna.
Oh, kunitongoza mbele za rafiki zangu.
Mke wangu. Sikiliza, sikiliza, sikiliza mke wangu. Sikiliza basi. Hata mimi mwenzio muda mwingine mimi sijielewi, yani muda mwingine mimi najikuta tunafanya huo ujinga ni hata sijielewi mke wangu. Yaani sijui mamangu kitovu changu kana kuizikia gesti, yani hata sielewi mke wangu, yani muda wote mimi nawaza ngono tu mke wangu. Unisamehe. Acha. Na ukiona mimi naendelea hivi hivi mke wangu nitafutie daktari au hata kwa mganga nipeleke.
Acha kumsingizia mamangu mkwe. Kama umelanika niwe na dunia yako.
Muda mwingine kukimezikiwa gesti. Kitovu changu kimezikiwa gesti. Bora mjomba ulivyokuja, bora mjomba ulivyokuja, mjomba mtu wa maana kabisa, mjomba karibu, mtu wa maana mjomba.
Hivi wewe hujui kumpiga mume wako hadharani ni dhambi? Ulisikia wapi mwanaume anafundishwa kwa viboko? Haujui thamani ya mumeo? Kwa nini unampiga mwanaume hadharani? Haya, mfungue.
Anko, ni bora mimi ninapompiga kuliko Sengo anavyonidhalilisha. Haujui tu ananifanyia mume wangu. Yananiumiza.
Nimekwambia mfungue.
Bahati yako anko wako kaja. Malaya Firauni.
Mjomba hayo yote unataka wewe mjomba. Mjomba kama vipi mjomba, tuandike talaka mjomba.
Wewe.
Najua kuolewa, sijui kuachika. Ni mwanzo. Usijifanya malaya wewe.
Washa washa nateseka mie, washa washa naumia bure, washa washa nateseka mie, washa washa naumia bure.
Hebu nenda ndani.
Siamini washa washa umenichonja, washa, siamini washa washa ndo nakonda. Konda.
Mimi naona bora uishie hapa. Amina, mimi nataka tumuokoe mume wako.
Kivipi?
Nataka mume wako nimuolee mke wa pili.
Mke wa pili? Sijakuelewa.
Namuolea Sengo mke wa pili kwa sababu ya mambo mawili. Cha kwanza, kwa sisi Waislamu mwanamke zaidi ya mmoja ni suna. Lakini cha pili, nataka mume wako atulie. Na mimi akipata mke wa pili atatulia kwenye ndoa yake.
Anko, kwa hili sipo tayari. Unajua ni jinsi gani ninavyompenda mume wangu, ni kiasi gani napambana kuilinda hii ndoa. Sikuungi mkono kwa hili anko, na utakuwa unanikosea.
Wewe ni Muislamu mzuri sana na unaijua vizuri dini yetu. Kwa hiyo basi, mimi ndo nilitoa mahari wewe uolewe, na mimi mwenyewe ndiye nitakayetoa mahari kwa mke wa pili.
Hesabu tu.
Kiongozi.
Nadhani unafahamu vizuri kama kile kibanda ni cha kwangu. Na mpaka nauza kwa sababu ya masuala ya mikopo, mambo ya benki haya. Kama unavyojua kitu cha milioni 5 kichelewa tu basi benki wanaweza kauza hata milioni kwa kuta kujambulia kitu. Na ndio maana nataka kuuza ili mbali na mimi nipate chochote kitu, ikiwezekana nitafute eneo lingine.
Sasa bosi, ungepunguza kidogo ili mimi nijue naongea vipi na madalali wenzangu ili tuuze kwa haraka. Kwa sababu mimi naamini kitu kinatakiwa kiuzwe kwa haraka.
Isha kwa kufa kufaana hii.
Hapana kiongozi, hapa haufi. Ila tu unaona watu wanavyokufa. Mimi ninachotaka ni tukiuze kwa haraka. Yaani kwa sababu wewe una shida, tuuze kwa haraka haraka ili mambo yako yaende sawa.
Basi wewe fanya hivyo.
Au sio?
Nitashuka kidogo lakini nitafutie mtu.
Ya, alafu ni mpaka kule chini eh?
Butua kule si nishamkatiaga mtu kule. Kwa hiyo kilichobaki ni hiki kibanda na kisehemu mwisho pale.
Kiongozi unapenda sana kukata unaonekana. Sawa, hamna shida. Ndio kama hivyo, inabidi upunguze kidogo ili nijue nawaambia madalali wenzangu vipi tuuze kwa haraka. Mimi naamini shida inapokuja inatakiwa itatuliwe hapo hapo. Tukisema tusubiri tena inakuwa shida nyingine. Kwa hiyo kipunguza ndo mambo yanakuwa sawa. Mimi nazungumza na madalali wenzangu. Hii mbona dakika 0 tu tunaleta mteja hapa, mambo yanakuwa safi.
Sema mambo yasiwe mengi sawa. Mimi sasa hivi ngoja nikang'oe vijani vile. Ili hata kija kiongozi ajue majani ya mno, naambia mishi hapa, mishi hapa.
Sawa.
Mambo yanakuwa mazuri.
Haina shida. Haina shida, haina shida.
Fanya hivyo bwana.
Haya, mteja atapatikana tu.
Haya, mlete mteja.
Kiongozi, eneo lenyewe ni hili hapo, linauzwa tena bei rafiki kabisa ambayo inashawishi. Hata mimi kiongozi, kama ningekuwa na hela ili ningekuwa mali yangu. Ila nikasema kabisa kwa kiongozi, wewe na unavyopenda kuwekeza katika miradi miradi ya ardhi, ili la kwetu ili.
Ina maana unataka kuniambia ukubwa wa hii nyumba unaambatana na ile eneo lote kwa ujumla?
Yaani mpaka kule na kule nyuma kule unapoona kule kote. Na ndio maana kidogo bei yake imechangamka, kwa sababu hata eneo si unaliona kiongozi, eneo limechangamka. Yaani eneo lina mchangamfu, ndio maana inauzwa bei hiyo.
Haina shaka. Kwa sababu uko na ndugu zangu hapa, mimi nawaamini.
Niko na vijana wangu kiongozi, bado nawafundisha fundisha kazi, wataelewa tu.
Lakini nafikiri kabla hatujaafiki kuhusiana na bei, upo umuhimu wa mimi kwenda ndani mule kukagua.
Ndio. Yaani hilo ndio linatakiwa. Utakuwa ukague mali ili ukishakagua mali utoe hela ya mali. Twende kiongozi, tena twende kiongozi.
Sawa.
Sikiliza, kaa karibu na huyu mandevu, ni mjanja mjanja. Sio unatikisa kichwa tu, maki na wewe akili zako mimi nazijua. Atatudhulumu huyu. Wewe tikisa kichwa hivyo hivyo.
Sasa huyu ni mke wangu mimi, mke wangu huyu.
Sawa, utamuua sasa.
Sawa, siondoke.
Eh? Kwenye majumba mabovu, eh? Sasa nini kinataka kutokea hapa? Ukileta madhara wangeuana hapa. Tena kama hivyo anasisitiza mara mbili, mke wangu, mke wangu, kumbe ni mke wa mtu. Sasa heshima utapata wapi? Nani atakuheshimu kama leo unakutwa kwenye majumba mabovu? Hata huyo uliokuwa naye atakuheshimu tena? Wewe mwanamke wewe, jiangalie, una nini? Au ndo washawasha? Eh? Kuna kitu kinakuwasha? Yaani dunia yote washawasha tupu. Mimi nakwambia kesho unarudishwa kwa wazee wako au kesho kutwa watasema wamelea nani? Kakutwa kwa majumba mabovu. Wamelea msichana, wamelea takataka.
Washa washa.
Eh? Washa washa jazz band.
Wewe unioni hapa mimi? Oya. Wewe vipi mpumbavu nini unioni hapa mimi nimejificha?
Nyamaza. Wewe uone kama mimi nimekusaidia kukuficha hapo fulani unapiga kelele. Wakikusikia je huko?
Wewe mjinga unanisaidia nini sasa? Nini sasa unachokifanya hiki? Hi? Wewe ni mpumbavu nini wewe?
Unajua mimi ndo nimekusaidia kukuficha hapa. Alafu wewe unaongea unapiga kelele. Watakusikia, watakuja huko.
Sasa umenificha na nini mwanangu? Wewe umeona kabisa mimi nimeingia hapa na jistiri, alafu nini unachokifanya sasa hiki?
Nakusaidia na kuficha.
Sasa kusaidia. Oye! Washa washa huku.
Uya hapo anakimbia huko. Mua mtoto wako wewe. Uko unaona mtoto mdogo. Yuko hapa juu. Huko. Tena mkamateni huyo mpaka na mafuta kazoea. Pumbavu.
Washa washa, dudu washa, washa washa, lina washa hilo.
Mwizi! Jamani msaada, nisaidieni mwizi! Mwizi!
Sasa hapa huyu inaonekana ametupotea. Wengine watakuwa wapite huku na sisi tupite huku. Tuhakikishe tunampata. Tunazunguka kijiji kizima. Wizi ulioanzishwa hapa kijiji tunahakikisha tunaukomesha.
Mume wangu! Mume wangu!
Kuna nini? Kuna nini? Kuna nini?
Tulia. Ngoja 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 ngoja.
Huyu mbona sio Sengo?
Sasa hii ndio nini sasa hii?
Sasa sikia. Kuna mdada akamwibia hichi kipochi. Kwa hiyo tulikuwa tunamkimbiza toka kwa tulikomkimbiza mpaka hapo tuje kumkamata. Umeona? Sasa sikia, misondo unaoleta hapa kijijini sisi tumekuchoka. Tutakuja kukuzibua mjinga, afu tutakuja kupatia ujinga wako.
Amina. Kwani mume wako kafanya nini?
Sijakuelewa.
Mbona mume wako anakimbizwa afa anaitiwa mwizi?
Mume wangu? Wapi?
Ameelekea huko.
Inakuwaje wanangu? Wauni A. Wauni A. Ayaya. Oya mwanangu, vipi mwanangu mkuu? Eh? Oi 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 oi, wanangu wamepoa. Masela mmepoa. Mnagonga kushi wala mcheki na ndezi wala mchekeshi. Wanangu mmepoa. Wanangu wa kitaa mmesaza, mmetulia wanangu. Wanangu oi oi oi, bwana da bwana da bwana da bwana oh oh. Tembeze kijiti na mimi niunge. Tembeze kijiti mwanao niunge we. Tembeze kijiti, tembeze kijiti. Mbona kama wanangu hamna vibe? Hip hop haipandi nini wanangu, niwapigie taarabu. Wakushi mmepoa, wakushi mmepoa, amboya mboreshi, wakushi mmepoa, wakushi mmetulia, wakushi hamna mbambamba, wakushi we, wakushi. Wanangu mbona hamna vibe? Tembezee mwanangu.
Vipi? Mbona unachomeshaga au sio?
Hamna bro. Mimi nimetoka hivi, mvua sasa inanyesha, nikaona bora niingie tu humu ndani nijistiri. Nikaingia humu yani.
Huku ndo sema kujistiri au vipi?
Ah, mvua mwanangu, si unajua mambo ya kuloaloa inakuwa ukame. Tembezee basi.
Alafu kama namjua au kama nammanya hivi. Si ndio huyu dogo wa mawashawasha huyu?
Ah, unanijua bro? Eh, ndo mimi bro.
Mbona sio huyo? Sio huyo alioniibia mimi.
Wewe sikiliza, unajua kashaita sahau ujue utawala wetu unajua. Afu mwenyewe mbuzi unajua. Afu mbuzi haitagi sahau ujue kitezi kama hivi unajua. Mimi naruhusu afu nabweka kama hakuna kijiji kizima hakuna inasumbua kama mimi. Serikali yenyewe kijiji iko hapa. Huyu nani analeta sahau?
Basi sio huyo aliniibia.
Oh, kinda. Sema nini? Sema nini? Ndio.
Tatizo wewe Zungu ni mbishi sana. Mimi nakwambiaje? Lile sio goli, lile liligonga katikati ya mstari. Sasa kitaalamu lile sio goli.
Tatizo lako ndugu yangu, mimi tunashindana sehemu moja tu. Na sehemu yenyewe ni hapo napokuambia masuala ya ukweli, wewe unaanza kuleta utimu, si mara Usimba mara Uyanga. Mimi naongea ukweli, lile ni goli.
Zungu, lile sio goli. Unanielewa? Tatizo Zungu mpira hajui, alafu yeye ndo anakuwa mbishi namba moja.
Jamani, yani mimi kila siku lazima nifuatilie masuala. Mimi naweza nisifuatilie vitu vyote, lakini sio michezo.
Sasa hizi.
Safi kwema.
Karibu Butoa.
Asante. Tano, samani na mazungumzo naye.
Vipi? Kwema?
Kwema kabisa.
Sasa bibie, najua muda huu mume wako atakuwa hayupo na sina haja ya kukaa mimi kumsubiri yeye ndio nizungumze haya masuala ambayo nataka kuzungumza. Iko hivi, kwa haya maugomvi ambayo yanaendelea baina yako wewe na mume wako, binafsi sitaki tena niwaone katika hii nyumba yangu. Na subiri, na bora basi kama ingekuwa labda pengine mnakuwa watu wa kuanzisha ugomvi alafu kodi yangu mnalipa kwa wakati, ningesema sawa, niko tayari kuvumilia katika hilo.
Hapana baba.
Lakini mmekuwa watu wa ugomvi, mnanitia aibu katika nyumba yangu, alafu mwisho wa siku kodi kutoa inakuwa changamoto. Iko hivi, natoa siku mbili, sitaki kuwaona kwenye hii nyumba yangu. Tumeelewana katika hilo?
Samahani baba mwenye nyumba. Naomba utupe angalau miezi mitatu. Nitamwambia mume wangu tutajitahidi safari tutoe kodi kwa wakati. Hatutachelewesha hata nusu saa. Tafadhali tutaadhirika baba mwenye nyumba. Tumeshapazoea hapa.
Nilitarajia hilo, lakini kitu ambacho natakiwa kufahamu binafsi, mimi huwa naishi kwa misimamo. Nimesema siku ngapi? Mbili. Unataka nitumie lugha gani? Kifaransa? Kiingereza? Au unataka nizungumze lugha gani labda unielewe? Nimesema siku mbili, sitaki kuona katika nyumba yangu. La sivyo, kitu ambacho kinakwenda kutokea, vyombo vyako vyote hivi na magodoro yako mtavikuta nje. Sitojali nimekaa na nyie kwa muda gani. Tumeelewana katika hilo?
Naomba unielewe baba yangu. Kumbuka sisi ni wapangaji wako muda mrefu sana. Kuhamahama kwenye manyumba sio kitu kizuri na wala hakipendezi.
Sina huo muda. Sina huo muda. Mwambie kabisa mumeo. Nataka niendelee kuongea nini? Kitu gani ambacho unataka mimi niendelee kuongea? Hivyo kama nilivyokuambia, sio neno kidogo nakimbilia msamaha. Mimi mambo ya msamaha sitaki bwana. Mwambie kabisa mume wako. Nitakuja kuwabadilikia nyinyi, mmeelewa katika hilo? Toeni vitu vyenu kabisa, siku mbili tu nitatoa vitu vyenu.
Mnakimbilia msamaha, msamaha, msamaha wa nini? Kama nyumba ni ya kwangu mimi sitaki masharti kupangiwa na mtu yeyote bwana.
Washa washa nateseka mie, washa washa naumia bure.
Kaka Tano, mimi nakuheshimu sana. Na heshima tuliyotengeneza baina yetu ni ya muda mrefu sana. Na kwangu sitaki kuivunja. Nataka tuheshimiane milele. Lakini linapotokea tatizo lazima nikufate. Mpwa wako amenikosea sana. Amenikosea kwa kiwango cha juu kabisa. Nilikuwa na uwezo wa kufanya chochote kile na nisifanye chochote kile na kwa wakati wowote ule. Lakini kwangu nilitengeneza heshima tunaoheshimiana baina yangu mimi na wewe. Na ndio maana nimekufuata. Naomba ukae na mpwa wako. Zungumza naye. Mke wa mtu ni kitu kingine. Acheze na vitu vingine lakini asicheze na mke wa mtu. Mpwa wako nimemfumania na mke wangu. Amenikimbia. Lakini nilikuwa na uwezo wa kumtafuta na kumfanya kitu chochote kile. Kwa sababu mimi mtu akitengeneza tatizo, naweza kulipindisha tatizo nikaliweka tatizo lingine likawa tatizo. Lakini nikakumbuka na kuheshimu na unaniheshimu, na ndio maana nimekufuata.
Butua, kwanza mimi nashukuru sana kwa busara uliyoionyesha. Maana ulikuwa na uwezo wa kufanya jambo lolote lile hata bila kuniambia. Lakini pia mimi naamini watu wengi sana wamechoka na huyu mpwa wangu. Lakini sina sehemu nyingine ya kumpeleka. Mimi ndio mama, mimi ndio baba. Najua unakumbuka vizuri tulizika mama yake. Na akachukuliwa na familia ya baba yake akaenda kuishi mjini. Kwa hiyo huko mjini kulikuwa vituko kweli kweli. Mimi ndo nikamchukua na kumleta kijijini. Ndio maana nikamuozesha. Mimi niseme kwamba haya yote anayoyafanya nishajua tatizo ni nini. Kwa hiyo mimi niko tayari kufanya jambo lolote kwa ajili ya kumkinga mwanangu. Ili swala hamtolisikia tena. Huu ni mwanzo na mwisho.
Sawa. Sababu nakuheshimu, nitaheshimu pia maamuzi yako.
Asante Butua.
Hongera shoga yangu.
Hongera ya nini?
Nasikia Sengo anaoa. Na vipi kuhusu shule? Unaacha au?
Sengo anaoa?
Eh. Hiyo ndiyo taarifa iliyopo mtaani.
Sengo ameniahidi mimi nikimaliza shule ataniona ndo nitakuwa mke wake wa pili.
Kwa hiyo sio wewe?
Huyo mwanamke anayemuoa ni nani?
Sijui. Ila nasikia mjomba wake anataka kukutolea posa.
Yaani huyu Sengo nikikutana naye tutamalizana.
Mjomba, hapa unaponiona niko mweupe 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 mjomba. Nilikuwa na kakiba kangu kule nyumbani, lakini mume wangu amepita nako kote na sijui amekapeleka wapi. Mwenye nyumba amenikalia kooni mjomba. Anataka kodi yake isipite jioni, la sivyo tunafukuzwa kwenye hii nyumba ya watu. Nimeona nikimbilie kwako mjomba wangu unisaidie, la sivyo nitaadhirika mimi na mume wangu.
Amina, haya ndiyo mafunzo ya maisha, na hapa ndio mnajifunza kuhusu maisha. Hizi hasira unazozipata kwenye nyumba za kupanga ndio hasira ambazo
utatumia katika kujenga nyumba yako na mume wako. Kwa hiyo usiyachukie haya yanayokutokea, lakini yawe ni elimu kwako. Tukiachana na hayo, mimi nitawalipia kodi miezi mitatu wakati nyinyi mnajitafuta. Alafu na haya mapungufu ya mume wako aliyoyaongea Mpayu, mimi nitazungumza naye, kwa sababu Mpayu namjua vizuri, anapenda sana pesa. Kwa hiyo kodi yake ikifika tu anahitaji pesa yake. Sijaanza kumfahamu leo. Kwa hiyo haya mambo yataisha. Cha msingi vumilianeni, pendaneni. Mapungufu ya mume wako unayajua, hakikisha kila siku unavyozidi kwenda, hakikisha unayasolve haya matatizo, atajirekebisha tu.
Asante sana mjomba. Lakini pia usisahau kuongea na anko wako. Mwenye nyumba yetu hapendi vurugu zake. Usisahau kuongea na Sengo.
Haya.
Haya anko, asante.
Haya.
Wewe naye mtamu. Siku nyingine tusiende Snake Lodge, twende hata Lodge.
Jasmine, hata wewe kumbe wewe ni malaya kiasi hiki? Yaani wewe ni wakwenda kutembea na mume wangu vichakani
He? Mume wako. He. Sengo wewe mume wako. Mke wake katulia nyumbani, mimi na wewe short time. Wote tunataka utamu.
hivi wewe?
Nyinyi msijazie watu. Basi nikwambie basi.
Hivi Sengo, kati yangu mimi na Jasmine unamtaka nani? Nakuuliza wewe, kati yangu mimi na Jasmine unamtaka nani?
Mimi nawapenda wote. Wewe nakupenda na huyu nampenda. Kuna tatizo hapo?
Unasemaje wewe mbwa?
Nawapenda wote, wewe nakupenda na huyu nampenda. Wewe kati yangu mimi na mumeo unampenda nani?
Nawapenda wote.
Natupenda wote. Aya, na wewe kati yangu mimi na mumeo unampenda nani?
Napenda wewe.
Basi na mimi nawapenda wote. Siku zote ulichopewa na Mungu kumnyima binadamu mwenzio dhambi. Kwa hiyo umetaka nimekupa, na wewe ukataka nimempa. Na hata kama kuna mwingine anahitaji, ninampa. Sina baya.
Kwa hiyo Sengo, umeamua kutuchanganya.
Mimi sijamchanganya mtu. Tena nyamaza wewe mdudu wa shawasha. Nyamaza kabisa. Wewe mwenyewe una mabwana kibao. Mimi wala sikuonee wivu. Wewe unatoka na hali kiugoko. Mimi sikuonee wivu. Unatoka na mabuga. Unatembea na stani yule pusha wa bondeni pale. Mimi yako sikuonee wivu kwa sababu naona kila mtu anakula kwa wakati wake. Sawa. Wewe mwenyewe vitu unavyofanya na umri wako vitu tofauti kabisa. Mtoto mdogo kilomita zimesoma.
Unasemaje wewe mbwa?
Tulia malaya mkoo. Nasi, nasi, nasi. Nasi. Nasi.
Wewe achaneni nyinyi. Achaneni. Unamwacha mume huko.
Wadogo zangu, hivi mnaweza mkawa na sababu ya msingi ya kugombana vichakani hali ya kuwa nyinyi wake za watu? Wewe una mume wako, wewe una mume wako, mnagombana huku hivi, bahati mbaya akiwakuta.
Dada, ngoja nikwambie.
Umwambie kitu gani? Kitu gani unataka kumwambia kama sio unafiki? Usimsikize Udamina, huyu ni mnafiki afai, kijiji kizima kinamjua kwa unafiki.
Mimi mnafiki. Dada.
Kitu gani mbea mkubwa wewe? Nyo.
Mimi mbea. Mimi mbea. Dada, mimi na huyu.
Wewe na nani? Wewe na nani? Muangalie uso wake ulivyomparama. Nyo.
Sikilizeni niwaambie wadogo zangu, haya maisha ya sasa hivi hayahitaji kugombana. Huu ni muda wa kufikiria maisha na kuzitunza ndoa zenu. Mnapodhalilishana hivi hamjengi. Kwani msikae mkazungumza? Nyinyi ni wanawake, itaneni mkae chini mzungumze, muyamalize. Haya, nenda nyumbani kwako, Na wewe twende.
Na umbea wako.
Na nitamwambia.
Umwambie nini? Umwambie kitu gani? Unafiki tu, mtoto mdogo mnafiki kama nini? Mwangalie umalaya ndio maana uzai.
Pole sana dada Amina kwa changamoto unazopitia. Mimi naomba nikushauri kitu. Pengine unaweza ukawa unamlaumu mume wako, kumbe ana pepo la ngono. Mimi nina mtaalamu wangu huyo Konki, naomba nikuunganishe naye, huenda inaweza ikasaidia hata mume wako asikumbuke kuoa mke wa pili.
Asante mdogo wangu. Nashukuru sana kwa moyo ulioonyesha ushirikiano. Nikifika nyumbani nitazungumza na mume wangu. Nimshauri tufanye hivyo. Maana tabia za mume wangu zinanikosesha amani na furaha. Huenda mganga wako atanisaidia kweli mume wangu atakaa katika njia iliyo sahihi. Natamani mume wangu asahau kabisa swala la kuwa mke wa pili. Sipo tayari mimi kuwa kwenye ndoa za mitala. Natamani afanye kitu hata mweke kwenye chupa. Yaani naomba Mwenyezi Mungu, mwanaume ananipa stress. Natamani mganga wako afanye kitu. Mume wangu akiona tu sketi anashindwa kujizuia. Kitu ambacho kinaniuma sana. Akiwa mke wa pili nitaonekana ni mwanamke ambaye simtoshelezi. Sipo tayari kudhalilika.
Sawa.
Kumbe sijakosea kuja kwako shoga yangu.
Basi sawa, nenda kamshawishi, mimi naamini atakubali.
Eli sasa baby. Ah, baby. Ananiona mibwege. Ah, bwege. Fukuza kunguru. Kunguru. We fukuza kunguru. Kunguru. We fuku. Ah, we. Tulia. Jova. Vipi?
Kuti, mambo vipi?
Lali kama kawaida.
Baridi, naona uko fresh mwanangu.
Yaani hapo ndo nimeamini nimesema wahenga, yaani safari ni hatua, yaani mdogo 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 mdogo. Wewe ulivyokuwa upo safarini yani pale nyumbani kwako, yani walikuwa wanageuza uwanja mpira, yani ligi kuu, yani kila timu inakuja kucheza mechi kwenye uwanja wako, yani anaingia anaotoka, wale wa ndondo toka usiseme kabisa, yani nakwambia, na kuna watu hawana huruma, ujue ndugu yangu, yaani haonei huruma kabisa haki za watu, yani wanafanya kama vile wewe ndo wanakuchangia yako na kulipa mahali kule, ile bado wewe ukitoka tu wanakuja kukusaidia majukumu ambayo wewe umeacha.
Ndio shemeji yangu.
Pole sana shemeji.
Pole. Pole ya nini tena jamani? Mbona na siku nyingi sijaumwa hata kichwa. Sijameza hata kidonge cha chloroquine, sijameza wala paracetamol. Niko kuti na tunda kama jiwe. Sasa pole ya kazi gani jamani?
Kwani haufahamu?
Fahamu? Jamani. Bado unanichanganya, niweka njia panda. Unanichanganya changanya kama maharage, sijui chochote mimi. Kwani kuna nini?
Nisije nikaharibu.
Jamani. Walipo nini sasa? Mbona yani bado sijakuelewa, unanichanganya kama maharage na kachumbari. Kuna shida?
Nimesikia kwa watu, lakini kuna uvumi unavuma kwamba mkeo ni mjamzito na hiyo mimba sio yako.
Mbona mnanichanganya? Yaani watu wa kijijini, yani baada ya kurudi kwenye kijiji hiki mnanichanganya, mnanichanganya. Kwani kuna kitu gani hapa ambacho yani kiko kwenye siri hapa kimejificha? Ama ni mpango tu mmepanga baada ya mimi kutoka safarini mnitengenezee tu maneno ya ili mradi tu niachane na mke wangu mimi?
Sasa wewe kitu ukijua hapo, yaani kumbe kuna vitu vingine wewe uvifahamu eh, yaani vijui kabisa, yaani watu mkeo wanamkamia, yaani wanamkamia kabisa.
Yaani wengine sana ndio wazee wa sebele sebele sebele, yaani wanakuja wanaingia, wanashebeua shebeua, wanaondoka.
Kwa hiyo namaanisha kwamba mke wangu kuna watu wanamshebelua.
Na kuna wale wazee, oya, inakuwaje? Wazee wa kushi. Yaani hao ndio wana roho mbaya. Yaani wasimamia mpaka kucha yani, alafu shilingi 10 hawatoi. Yaani hao ni wazee wa slope down, mseleleko. You know me? Yaani hivyo kwa baba mkeo. Alafu kingine usichokijua, wanasema kama ndugu anaweza akaa adui. Kakaako. Yaani kakaako anajua kila kitu kuhusu mkeo, na anajua kama mkeo ni mjamzito, yaani ana mimba.
Yaani kakaangu mimi anajua. Yaani kakaangu mimi wa damu anajua kwamba mke wangu kuna watu walikuwa wanakuja nyumbani. Mimi hivi wewe ni pombe inaongea ama naongea ukweli?
Kwa nani asijua kama wewe unalea mtoto ambaye sio wa kwako? Yaani wewe ile damu unaolea sio yako, ni ya watu, yaani watu walioshebeua shebeua wakampa mkeo mimba, wewe unajua ya kwako, kumbe sio ya kwako, ni mimba ya watu, na kakako anajua. Kama ulikukuficha ni kakako, kama kukuficha tu udugu imara.
Kakaangu mimi.
Tulia, tulia, calm down. Calm down ndugu yangu. Calm down. Usiwe na hasira. Sawa ndugu yangu. Najua inauma lakini tulia. Tulia. Wewe mwanaume, sisi wanaume tumeumbiwa kuwa na kaba hapa. Yaani ukipata jambo alipiti, linafika kwanza. Linakaa kwa muda wewe. Linakaa kwa muda wewe. Sasa kule sasa imekufika sasa nataka ulitoe sasa ndio unalitoa. Lakini kaa nalo kwanza, lihifadhi ndugu yangu baba. Tulia baba, hifadhi. Najua inakuuma, inauma hiyo. Ai mama, inauma hiyo. Inauma hiyo. Baba, pole. Tulia. Inauma hiyo. Inauma hiyo. Inauma hiyo. Yaani inauma kutoka kwenye moyo, inside of heart, yaani ndani zaidi, in deeply. Nimesoma msituni, sijasoma. Inauma hiyo. Inauma hiyo, pa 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 pa, inauma hiyo, mama mama, inauma hiyo. Inauma. Pole.
Kwa nini umenyamaza? Wakati unajua fika kabisa kinachoendelea kwa mke wangu mimi. Mpaka mimi nakuja kuambiwa na watu baki. Nakuja kuambiwa na watu wa mtaani kweli, wakati kaka yangu wa damu nafahamu kila kitu. Ni kwamba ndio furaha yako, si ndio? Furaha yako ni siku moja utamani kusikia mimi na magonjwa, ninaumwa, si ndio maana yake? Nitegemea kwamba wewe wa ndani ndio utakayekuwa mstari wa mbele kuniambia kila kitu kinachohusiana na mke wangu mimi. Lakini mpaka nakuja kuambiwa na watu wa nje. Nakuja kuambiwa na watu baki taarifa za mke wangu mimi, wakati wewe unajua kila kitu.
Mi nadhani sio jambo baya, ni jambo zuri sana. Kwa asilimia kubwa sana Sengo atatulia kama umeamua kufanya jambo hilo. Unajua Mwenyezi Mungu Bwana ana hekima sana, na ndio maana ametuwekea hekima ndani yetu pia. Na unajua kwa maana gani ameturuhusu sisi tuoe wake wanne? Kwa sababu ametuumba na tamaa. Mwanaume yoyote lazima awe ana tamaa, na ndio maana tukaambiwa kama unahitaji kuoa basi oa mke wa kwanza awe mwembamba, mke wa pili awe mnene, mke wa tatu oa mwanamke mfupi, mke wa nne oa mwanamke mrefu. Ili ukishaoa unahakikisha una wake wanne ndani. Huwezi kutamani tena mwanamke mfupi hali ya kuwa ndani una mwanamke mfupi. Huwezi ukatamani mwanamke mrefu wakati hali ya kuwa ndani una mwanamke mrefu. Huwezi ukatamani mwanamke mnene hali ya kuwa ndani una mwanamke mnene.
Hivi unahisi kwamba hii iko sawa? Unahisi kwamba iko good? Sijapenda bro, sijapenda. Yaani sijapenda.
Wewe kunilaumu mimi wewe? Usinilaumu bure. Si wewe tunekupaga habari za mke wako atununia mwaka mzima hapa. Hata mimi iliniuma. Na hata hizo habari unazisikia ni za kweli mtupu. Mkeo amefanya mambo machafu. Unafikiri mimi ningemwambia nani? Nimepata taarifa hizo. Na nimekwenda kweli kuthibitisha, na nikathibitisha ni kweli. Anaingiza kabwana kadogodogo kabisa ndani ya nyumba yako. Na akanifukuza kama mbwa mimi.
Bado uvumi umetanda kwamba yeye ni mjamzito. Nikamwita akaja hapa. Amenithibitishia ni kweli na mimba sio ya kwako. Imeniuma sana mimi kama ndugu yako. Lakini wewe sio wa kuambiwa hayo. Sasa basi, chagua moja. Ulee mimba ambayo sio ya kwako au mfukuze mkeo. Sisi kama familia hatuna kauli nyingine.
Nadhani hiyo ni hekima kubwa sana ambayo tumetengenezewa. Mwenyezi Mungu anatupenda sana na ndio maana anaturahisishia baadhi ya vitu ili tusiweze kukengeuka kwenda nje ya imani yake. Hivyo basi mimi hili jambo nimeliunga mkono asilimia nyingi sana. Na sikufichi Bwana Tano, yule binti ana heshima sana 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 tena sana, sababu amezaliwa katika mishipa ya imani, sawa, na familia yote ina heshima, ile familia ina maadili mazuri. Kwa hiyo yule binti hata yeye pia ametengenezwa katika maadili mazuri sana. Kwa hiyo mi nadhani atakuwa mke mwema kwa Bwana Sengo, na Sengo ataacha kabisa hayo mambo.
Kakangu, mimi niseme nashukuru sana kwa sababu vitu vingi huwa nakutegemea sana. Kwa hili nimelifikiria sana, lakini nikajua mtu wa kunisaidia ni wewe. Mimi niseme asante sana kwa ushauri wako, lakini pia nataka nifanye haraka sana nilete posa uipeleke, maana hii ndoa sitaki ichelewe, nataka iwahi.
Basi sawa, mimi niseme karibu sana, na siku zote jambo la kheri huenda kwa kheri. Kwa hiyo tuendelee kumwomba Mungu ili apitishe ihsani yake, kila kitu kiwe sawa, na kwenye uzito basi aeke wepesi pia inshallah.
Basi tuseme inshallah.
Karibu sana.
Yaani mwanamke ni mjinga mpumbavu kabisa. Mwanamke gani upendeki wewe? Yaani mimi mwanaume nipo kwa ajili yako na hakikisha kila kitu napata, lakini unanisaliti. Mbona unisaliti? Mbona unisaliti mke wangu? Nakuuliza, kwa nini mjinga wewe? Sasa sikia, leo ndo unaenda kunijua. Mjinga mkubwa toka. Lakini bado wewe ni mjinga, ni mpumbavu. Wow, shika. Nitakugonga wewe mjinga wewe. Shika, shika. Shika kabisa piga takataka zako. Mjinga mkubwa. Wewe. Kwanza. Shika kwa. Wewe. Nitakugongesha mjinga wewe mbwa. Takataka. Sikia nikwambie kitu, nimekuambia ya kuchoka mjinga wewe. Yaani mimi mwanaume naenda nahangaika usiku kucha naweka maisha yangu rehani kwa ajili yako. Lakini bado ni mjinga tu wewe waki. Shika takataka zako, shika. Toka. Toka. Mjinga wewe. Toka. Shika. Mbwa wewe, sikia nikwambie kitu. Mimi sio mwanaume mjinga, mimi Msukuma najitambua na akili zangu timamu. Sasa nikalia kiumbe ambacho sio cha kwangu mbwa wewe. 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 Pia usije ukaona kama nimekupeleka peku peku. Shika na viatu mbwa wewe. Shika, ondoka. Takataka mbwa, takataka mbwa, mbwa. Chenzi kabisa. Yaani mimi nahangaika mwanaume najitoa maisha yangu kwa ajili yako. Wewe unakunywa, unashinda, unakunywa, unakula. Sijawahi kuona mwanamke mpumbavu na mjinga, sio jua thamani ya ndoa kama wewe mjinga. Yaani mimi nahangaika natoa maisha yangu ili wewe mwanamke wangu upendeze, ufurahi. Watu wote hata majirani wanasema mimi na bonge la demu, kumbe na bonge la takataka. Na bonge la jalala. Wanaume nikitoka wanakuja wanaingia tu, wanakandamiza tu, wanagonga tu, wanagonga tu. Toka, nenda wakakugongea huko mjinga wewe. Toka! Wewe! Nitakunyonya masikio. Toka! Mjinga mkubwa.
Vipi?
Sengo, mume wangu amenifukuza.
Siamini washa washa umeniponza. Siamini washa washa ndo nakonda.
Kwa hiyo hapo ndo unaelekea kwenu.
Kwetu.
Kwa sababu mtu akiachwa anatakiwa aende kwao.
Sengo, vipi kuhusiana na hii mimba?
Unasemaje? Au nimekusikia vibaya? Unasema?
Vipi kuhusiana na hichi kiumbe ambacho kipo tumboni?
Yaani mimi nimekupa wewe mimba. Mimi huyo? Yaani mimi nimeshindwa kumpa mimba mke wangu, nije kukupa mimba wewe. Ila kuingia akilini kweli wewe? Wewe hujui kama natumia uzazi wa mpango, wewe hujui? Au hujui kama mimi natumia uzazi wa mpango? Mimi nina kijiti hapa. Nimeenda nimeweka kijiti hapa. Sina uwezo wa kumpa mimba mwanamke yoyote yule. Nakushangaa unaniambia una ujauzito wangu. Au wewe umeutolea wapi ujauzito? Katafute baba wa huyu mtoto. Mimi sina shida kabisa na watoto. Sijui unanielewa? Cha kukushauri tu, chukua hivyo virago vyako pamoja na huo mzigo wako. Nenda kwanza nyumbani ili wakuone na ukaonyeshe hiyo talaka. Wajue kabisa hilo duka halina wapangaji. Ukitoka hapo nenda katafute sasa baba huyo mtoto. Si kuna yule nani huyu Juma muuza viazi. Si ulikuwa unatoka naye wewe? Ukiacha Juma na kuna yule jamaa yule wa bondeni pia ulikuwa unatoka naye. Ukiacha hao wote kuna ma ex zako wale, kuna vijitu vijitu ambavyo uko unavipaga paga tu utamu. Vitafute hivyo waambie bwana huu mzigo wa kwenu. Akikataa unampelekea, akikataa unampelekea. Wewe ni kama danadana tu mtoto. Anakuwa mtoto wa taifa. Sijui umenielewa? Yaani wewe demu malaya sana yeye rafiki yangu. Yaani kila bwana anayekutongoza unampa jina jipya. Na ndio maana hapa kijijini hamna mtu anayejua jina lako kamili. Mwingine anajua eti za Titi, mwingine wewe anakujua unaitwa Tina, mwingine anakujua Kajol. Yote kwa sababu ya umalaya wako. Hiyo ndio tuzo yake sasa. Kingine nakuomba kabisa ni kwamba ukijifungua huyo mtoto aniite mimi baba mpita njia. Na ndo napita njia hiyo. Maskini nasikitisha. Pole sana.
Washa, naumia bure. Washa washa nateseka mie. Washa washa naumia bure. Siamini washa washa umenichonja. Siamini washa washa ndo nakonda. Siamini washa washa umeniponza. Siamini washa washa ndo nakonda. Mwenzenu nimechamke nadandia vitoto kwangu iligonjwa napata changamoto.
Mume wangu,
Mwenzenu nimechamke nadandia vitoto.
unajua jinsi gani ninavyokupenda. Nafanya yote kwa sababu tunakupenda na sihitaji kukupoteza katika maisha yangu, na wala sipaswi kukulaumu kwa chochote unachokifanya, sababu sio akili yako. Tokea nimelijua hili mume wangu, siwezi kukulaumu. Kuna sehemu leo nimeenda, nimeambiwa mume wangu na jini mahaba, na kuomba nikusaidie kwa hili mume wangu. Mimi ni mkeo na umenipa dhamana ya kuniamini, na mimi ndo kama mama kwa sasa, ndo mlezi. Natakiwa kuhakikisha unakuwa salama na upate madhara kabisa.
Lakini mke wangu, mjomba, yani
Nahitaji kukusaidia ili utolewe jini mahaba.
sawa. Lakini mjomba,
Ombi langu mume wangu, naomba unisaidie na unisikilize kwa hicho ninachotaka kukuambia. Naomba ruhusa yako nikupeleke kwa mtaalamu akakusaidie. Mume wangu, sitaki kusikia neno hapana kutoka kwenye kinywa chako. Nataka kusikia neno ndio.
Usinipinge mume wangu, nakuomba. Hakuna mwanamke yote anatamani kuachika kwenye ndoa yake. Ndivyo na mimi nafanya hivyo. Na wala haileti sifa nzuri mwanamke kuachika. Ndio maana naipambania ndoa yangu mume wangu.
Sawa mke wangu. Lakini kuhusu masuala ya mganga.
Mume wangu, naomba usinipinge kwa hili. Nijifanye basi na mimi nijivunie kuwa na wewe.
Hapa atapona, matatizo yote yatakwisha. Kavumba ni mganga wa kugangua watu wa kila aina. Matatizo haya hujalogwa na mtu yoyote, hujachezewa na mtu yoyote, kuna jini wala shetani ambao limehusika na matatizo yako. Matatizo haya ni ya ulisi kutoka upande wa baba yake, ni baba mzaa baba yako, yaani babu yako alikuwa anaitwa Mzee Kiwasha. Kwa hiyo tatizo la kiwashawasha kamwambukiza huyu, kwa hiyo atapona. Sawa, naanza tiba. Sawa.
Bakuru bane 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 bakuru bane.
Samahani mtaalamu, naomba niongee na simu.
Haina shida, mimi naendelea na tiba. Bakuru bane bakuru bane bakuru bane.
Mume wangu, anko anapiga.
Haya mke wangu.
Bakuru bane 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 bakuru bane
bakuru bane bakuru bane
bakuru bane bakuru bane bakuru bane bakuru bane bakuru bane bakuru bane. Uliza hapa.
Halo mjomba.
Hello. Sasa naomba mjiandae. Mimi nimemtuma mshenga amepeleka posa.
Awe. Koma sava. Koma sava. Ah! Mganga, hivi umemwona huyu mdudu wa Mungu alivyoumbika? Mtoto akitembea mpaka ardhi zinatikisika, ni mimi mwenyewe nishachanganyikiwa, vinyweleo viko hivi, natikisika, vimesimama vinyweleo mganga. Ha ha. Alafu inaonekana hii pisi hii sio ya kijijini, hii pisi ya daa kabisa. Maana watoto wa daa kwa kudanga na kwenda kwa waganga ili kupata vibabu. Sio poa. Sasa sikia mganga, cha kufanya Katika hizo tiba zako hakikisha unaanza na dawa ya kuoga. Mimi nikaanze nayo yule nikaoge. Chekecha sasa hapo mganga. Tuanze na tiba ya kuoga, mimi nikaoge naye mtoto yule. Ha! Kudadadeki. Anza mganga, chekecha chekecha mganga.
Hivyo una akili, unaweza ukatamani mke wa mtu.
Mganga sasa hapo ndo unapofeli mganga. Hivi utu uzima huo na ndevu zimejaa kama siafu hivi unaogopa mke wa mtu? Wewe unajua huko mumeo anafanya nini? Sangine pale alipo mganga kaja kwako yule, anatafuta bwana. Huyo aliyokuwa naye hawezi kumfikisha katika kilele cha mlima Kilimanjaro. Ila mimi mganga niko vizuri. Ninakuhakikishia kabisa mimi niko vizuri. Kama ukinipa hiyo nafasi ya kuingia mle kuoga naye dawa, utasikilizia milio hapa, utasikia tu humu tu, humu tu, humu tu. Na mke wangu akija hapa, hakikisha unampiga kijini mvumbao. Ana vubaa zake hapa. Wewe unasikilizia tu milio kule ndani, sawa? Na kuhusu pesa, mimi usijali mganga nakupa. Yaani nikifanikiwa tu kusheberua mule ndani 20. 20 kavu, plain kabisa mganga. Chekecha sasa. Piga mambo.
Kimya huko.